Mnangage mnangage ndemu yenyu mna endi mpina mnangage ndemu yenyu mnangage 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 ndemu yenyu mnangage. Nyawaya, ndi mwana wenu ndajele na munyi ndisuka munjimililagi kasi iji. Wewe bibi uko kwe wikwali uko ikazi jangu nane ndifanya, lakini na yunyanye ndisa kumsaada gwenu. Mndifungulile miliango, mndifungulile milango kwa mikowa aliko nyawaya ndemu yenyu kazi iji, bila nyenye nene sindiwesave msaada. Babu msaada gwako, bibi msaada gwako, ndipo alipa ndifanye kazi. Una uhakika wa mshumaa umetoka makaburini?
Mm?
Una uhakika na huu mshumaa umeutoa makaburini? Una uhakika na huu mshumaa umetoka nao makaburini?
Hapana.
Ukitaka kazi zako ziende vizuri, lazima uzingatie unachotumwa. Na uwe makini, unasikiliza na unatekeleza, ndipo kazi zako zitaenda vizuri. Kalete mshumaa niliokuagiza. Una uhakika ndio mshumaa niliyokutuma makaburini kwenda kuchukua saa 9 usiku? Una uhakika? Una uhakika?
Nimejitahidi, nimemaliza kazi zangu mapema kabisa, nikaenda kuchukua saa 12 jioni.
Na kuona unachezea mizimu, si ndio? Kila unachoagizwa unaharibu, kila unachoagizwa hamna unachokitekeleza. Unawachezea wakuu wangu. Shika, unatuma unafanya kazi ya kuharibu tu. Ukija napenda kuomba samahani.
Kwa hiyo sasa hamna namna yote ya kunisaidia maana
Nenda kafanya kama nilivyokuagiza. Mika.
Naam.
Nahitaji kutambua kati yangu mimi na Fasha, yupi ni sahihi kwako?
Unajua Liende, haya mambo huwa yanahitaji muda kidogo, halafu usiwe hoti sana, kwa unakuwa haraka sana. Taratibu, nipe muda, halafu nitakupatia majibu sahihi. Eh?
Mika, ni muda sasa, ni muda unazidi kwenda. Hivi unajua kiasi gani ninavyokupenda na jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu, na bado unasema nikusubirie kweli?
Naumia sana.
Sikiliza Liende, niamini, niamini mimi, nipe muda, ni muda. Mambo mazuri hayataki haraka Liende. Shida ni nini mama eh? Nipe muda, ni kidogo tu eh? Usiumie sana, sawa Liende?
Yaani shoga yangu ndo kama nilivyokuambia.
Usitake kunichekesha. Hivi wewe kasharti kadogo kama kale kana kushinda? Hivi ungekuwa ndo mimi. Hivi unajua masharti nilopewa na ule mganga? Yaani wewe kwenda makaburini tu kuchukua kale kamshumaa na kuondoka, unaona sharti kubwa? Mimi mwenzako nililazwa kaburini mpaka asubuhi. Na sio kwenda kaburini tu, nimefukiwa mimi, nakwambia kimebaki kishingo tu na kichwa. Wewe ungeweza?
Kumbe mtaalamu wa hivi vitu eh?
Shoga yangu, usione watu tunatembea, usione watu tunafanikiwa, tunapita kwenye misukosuko, tunapita kwenye mazito. Yaani wewe jambo lako ukitaka liende vizuri, hakikisha unapita kule kwenye zile njia unazopewa. Ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Wewe unataka kuinua matanda?
Shoga yangu we kiboko. Hii ya kufukiwa mwili mzima kubaki kichwa, ai mpya. Kumbe mimi nimepewa cha mtoto eh? Yaani sasa hapa umenipa ujasiri. Nitaenda kulifanya ili jambo, hutoamini.
Kaue.
Imeisha hiyo mbona?
Yaani nakwambiaje, utakuja kunishukuru.
Ah, limeisha hilo mbona? Hilo? Hilo limeisha shoga yangu.
Sasa wapi? Mbona tena hatua gani? Nakuaminia shoga yangu.
Unajua kaka, unajua Fasha naye, Fasha kidogo akili yangu ina kafasha unajua keupe. Alafu isitoshe Fasha ni ana elimu. Unajua eh? Ana elimu yule pale ni kasoro kazi tu baada hajapata, lakini yuko vizuri kanyoka. Roho yangu kama kidogo inakimbilia kwake.
Ndugu yangu, wazee wangu walishawahi kuniambia kuwa siku zote mapenzi hayashauriki, na leo ninaamini kuwa mapenzi hayashauriki. Sasa moyo wako wewe ndio wenye sababu ya kuchagua yule umpendaye. Kwa hiyo kati ya Fasha na Yende, huyo ndio mwenye maamuzi, ila ndoto zako, fikra zako na utajiri wako, maisha yako yapo kwa Yende. Sikiliza shemeji, Mika sio mtoto mdogo mwenye miaka 18, na wala Mika si mtu mwenye kushauriwa kama hivyo unavyotaka kushauri. Ana maamuzi sahihi katika maisha yake ya kuchagua yupi ambaye ampendaye. Kati yako wewe na Sasha, mpaka sasa ni kwake ni kizungumkuti. Hajui ni wapi apende, wapi aegemee. Lakini jinsi ninavyomuona Na jinsi ninavyokuona wewe, wewe ndio unastahili kuwa naye. Ni vyema ukaendelea jitihada za kumuomba na kumbembeleza juu ya mapenzi yenu, atakuwa tu na wewe.
Shemeji, nimebembeleza sana, nimehangaika sana kumtafuta, kila akiniona ananikimbia.
Bomu huyu.
Sijui kwa sababu anajua nampenda, ndio maana ananitesa, ndio maana ananitesa mimi. Niko bize na Fasha,
Acha shemeji, haya mambo sio ya kufikia hatua hiyo. Yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Wanaume sisi tumeumbwa wadhaifu kwa wanawake. Yaani wanawake sisi wanaweza kutufanya chochote. Yaani nyinyi mnaweza kutuweka hata katika ukucha hapa na tuweka sisi na tukatulia. Shemeji, mimi ninaamini yule yuko tayari kukuoa na atakuoa tu kama tuongeza bidii za kuendelea kumbembeleza. Na yule anakupenda kwa dhati kutoka moyoni mwake.
mbona ananikimbia?
Shemeji, hayo achana naye, anakupenda, anakupenda yule. Kwa nini utoke mpaka machozi utake kulia mke wangu?
Ni upendo tu shemeji.
Basi sasa nisikilize. Unajua kuna viumbe vingine vimeumbwa special kwa ajili ya wanaume. Na wanaume kama kina Mika. Wewe ni kiumbe. Shemeji yangu, una sifa zote za kuwa na Mika. Wewe unastahili. Lakini pia hivi ushawahi kuona wapi kimbaubau kwa pilau ukapata tija ya kuishi na mtu na ukapata mafanikio? Wewe misili ya godoro Dodoma, ukililalia linabonyea tu. Na yule ndugu yangu kama mwili kale, kidogo kila siku inalala juu tu hivi. Mbaya zaidi yale mabucha ya nyama ya kaka yake, wewe tena utakuwa mbonge namna hii. Na yule kila siku anakatakata vipande vya nyama tu na mecha. Ati mgogo, wagogo akili zao zote zinawaza nyama tu. Yule wa kwako milele shemeji yangu. Amini atakuoa.
Shemeji, usinifariji tu hapa.
Atakuoa, atakuoa. Hebu nipe mziki kwanza huo. Unafikiri shemeji yule Mika sio mtu mzuri? Yaani katizama kaona kile kiswaswadu. Niwe na kiswaswadu, niwe na watoto wa kiume nasema mbala. Mbala ni simu kubwa.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Utanyanyuka hapa hapo ulipokaa, utasogea. Umekiona hiki kisu?
Ndio.
Hiki kisu hiki utakita pale, unataka hiki hapa nilichokupa, unaweka pale, unachomeka. Yaani huyu mtu ndo tunampoteza, tunamdidimiza moja kwa moja. Unanisikia?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Fanya kazi kwa umakini. Leo tunaua kila kitu, hamna kubakisha. Shika kwa mkono wako kulia, piga magoti, chomekea pale mbele. Chomekea letai yako. Ongea kwenye hicho kisu kile unachokitaka, alafu piga mara moja katika ardhi.
Sawa.
Safi sana. Mshumaa huu siku ya Ijumaa saa 7 mchana unauchoma ndani kwako. Hakikisha unaiva wote mpaka unateketea bila kuzimika hata mara hii
Moja.
Mara moja. Zingatia kile ambacho ninakuagiza na ufanye kazi kwa umakini. Ushanielewa?
Ndiyo.
Haya, shika uende. Nenda. Usigeuke nyuma.
Yaani kilichotokea leo.
Nagonga sana mlango ufungue kwa sababu gani?
Yaani mtu ndo kwanza umefika. Baada ukae chini tuzungumze, umesimama unaweza kuuliza maswali yako sio kwa na msingi. Unataka kutoka? Wanaume wenye vugu bwana. Utawajua tu.
Hivi mwanamke ana shida gani?
Yaani kabisa mwanaume unaojielewa unatoka huko ulipotoka unakuja kwangu mikono mitupu. Alafu unaniambia nina shida gani? Shida wewe uioni? Shida unaitafuta wewe na utaipata. Muone kwanza, uone hata haya. Mtu umefika tu hapa, mara maswali yasiokuwa na maana, yasiokuwa na msingi, saa 7 hii ya mchana unakuja kwangu, huna zawadi hata mkononi. Wewe unajielewa kweli wewe?
Aha. Naona sasa hivi una mapembe yanaota taratibu, si ndio?
Mimi mwenzio mapembe yashaniota toka enzi hizo. Toka nilivyokuwa mdogo hapa. Saa hizi hapa amekomaa na chachamaa. Upo baba? Ukija kwangu ujipange. Mtu unakuja tu bila hata taarifa wala nini. He! Jamani, unatoa kodi.
Sasa sikia nikwambie. Mtafute huyo mtu ambaye atakuwa anakuletea zawadi kila siku, sawa? Basi isiwe mimi. Langu bwana mimi.
Kwa hiyo unanitishia? Sikuogopi wala ukoo wako, na sasa nakwambiaje, utarudi hapa winchi winchi. Unaniletea mimi ugogo? Utarudi tena nitakuweka hapa. Mi we mgogo, mi mwenzio Mzalamu. Muone kwanza akili yake ilivyokuwa fupi. Huyu mwanaume wa ovyo eh? Hey, yani huyu hey, kashanivuruga mizimu yangu. Anaondoka tu kienyeji yenyeji hapa. Mimi kweli? Ah, huyu kweli kimemlamba.
Huyu kweli kimemlamba.
Ndio hivyo.
Pole shoga yangu, lakini nikutie tu moyo, kwa sababu jambo umeshalianza, ni bora tu ulimalize, wala hata usikate tamaa.
Yaani unavyodhani nitamkatia tamaa yule? Kwanza jinsi alivyonivurugia ule mpango, niliona kantetemesha huu moyo. Hey. Yaani yule nitaenda kulifanya lile jambo kwa uchungu na nguvu zangu zote. Nitamchanganya haswa. Kanitoa kwenye 18 mimi. Hey.
Sasa umekuwa ndugu yangu. Yaani mimi nataka moyo wa ujasiri kama huo.
Yaani yule mpaka tumkomeshe. Yule tukunyema ndo atutie wazimu sisi, kamshikilia yule kijana utasema kitu gani?
Yaani yule hivi angekuja kunishika mimi, ningeogelea wapi?
Mda huo anakushika mimi niko unanijua shoga yako. Sinaga jambo dogo.
Ungekuja kumvamia winga winga.
Hivi unauliza nini wewe? Ndugu yangu, ngoja nikapike. Nikampikie yule bonge la bwana. Si unajua tena. Nisije nikaa natengeneza kwako, kwangu kunaharibika. Nikalazwa tena makaburini.
Ndugu anaekaeka huyu.
Yaani sikia nikwambie sasa. Yaani mimi kitu ambacho sikipendi, sipendi mwanamke anijie juu. Kitu ambacho sikipendi kabisa. Yaani mimi mtoto wa kigogo unanijia juu, wewe unanipangukia mimi, wewe unanijua vizuri. Wewe nimekuja kistaarabu, eh? Nimekuja kukuona, eh? Alafu yani nashangaa tu hauko sawa. Yaani mambo vurugu kwanza nagonga maana hakufungui mlango, eh?
Mimi nikajua unaongea pointi, eti mtoto wa kigogo. Ungekuwa mtoto wa kigogo ungejitambua mpaka leo hii. Una ugogo gani wewe? Ugogo ambao unakuja hapa mikono mitupu ndio ugogo huo unaosemea?
Sasa sikia sasa.
Ndugu yangu, kama ningelikuwa mimi, Yende ndio mwanamke sahihi kwako, kwa sababu Yende ni mwanamke mvumilivu, mchapakazi, msikivu na mwenye kufanya jambo lake kwa umakini sana. Kijiji kizima hiki, eneo zima hili la kijiji, wanatambua huyu mwanamke mwenye nidhamu ni nani. Wewe umepata bahati. Ningelikuwa mimi ningekwambia Yende ndio mwanamke sahihi wako kwa.
Yende. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua mimi kama Mika nimekuchagua wewe uwe mke wangu. Nimekuchagua uwe mke wangu.
Kweli? Asante. Asante.
Chezea ndoa.
Nifurahi sana.
Ndoa tamu.
Sana. Na nilikuwa naitamani.
Vipi tena? Yende.
Yaani leo na furaha ajabu sana. Wow. Ah, leo kimemlamba leo. Yaani naenda kumweka hapa, nampandisha, namshusha, namning'iniza. Mbona leo kakoma? Yaani kakoma swa. Na nikimleta humu ndani, hey, nitamweka mgongoni, nitamweka begani, nitamweka kifuani, nitamweka chini, nitambimbilisa leo. Hey, ndo atanijua mimi mtoto wa Kitanga. Yaani hivi vitu nimesomea alafu ni vyangu. Hey, mbona kijiramba leo? Wala! Na furaha ya ajabu. Yaani, hey.
Yende. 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 Baby. Eh? Yende. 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 Yende.